Mambo vipi mtazamaji wa AYUZA TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi hiki cha Vibe la Mtaa, ambako leo tunakutana na mmoja kati ya wasanii wa Singeli hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Lakini leo tunakutana na mmoja wa msanii wa Singeli ambaye ni Talent Uwezo. Tumefika mtaani kuzungumza na hapa mtaani, watu wa mtaani kumzungumzia Talent, wanamfahamu kama nani na ni msanii, na kabla hajawa msanii alikuwa anafanya shughuli gani, lakini pia watamuelezea jinsi anavyokuwa anaishi na watu mtaani. Bana, mimi ni Abu Ramadhani na hii ni AYUZA TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike na comment kama AYUZA TV. Naam, tukiwa mtaani hapa katika mitaa ambako anaishi huyo Talent Uwezo, ni msanii wa Singeli hapa nchini Tanzania. Tunapata nafasi kuzungumza na mmoja kati ya wadau hapa mtaani, watu ambao wanaishi na majirani, kuweza kumfahamu tu kwamba msanii huyu anafanya shughuli gani. Naam, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mtu nani?
Naitwa Fatma.
Unamfahamu vipi huyu msanii anayefahamika kama Talent Uwezo?
Namfahamu, ni mwanangu na ni kijana wetu, tumemlea wenyewe hapa mtaani. Ni kijana mzuri tu, tangu anakuwa hana shida yoyote, ni mtu anayependa mziki tangu akiwa mdogo mpaka sasa hivi hatua aliyofikia tunamuona, tuko naye, hana matatizo yoyote.
Pengine kabla hajawa msanii ambaye anafahamika zaidi, maisha yake mtaani yalikuwa vipi?
Yalikuwa ni maisha ya kawaida tu ya kujituma kama vijana wengine, shughuli za hapa na pale, sio mtu wa ugomvi, ni ile hali ya usanii yani amekuwa nayo tangu akiwa mdogo.
Wasanii wengi wanapokuwa wamefikia katika level fulani kutambulika kijamii na hata kitaifa pia, wanakuwa wanabadilika mtaani, wanakuwa wanaona kama sio sehemu ya kuishi, sio sehemu pengine kupiga story na vijana wenzao ambao wamekuwa nao. Je, kuhusiana na Talent yuko vipi?
Hajabadilika. Hajabadilika, bado yuko pamoja na kila mtu. Heshima yake aliyokuwa nayo tangu zamani anayo mpaka sasa, kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa vijana wenzake, kwa kila mtu.
Kupitia tabia ambayo anayo Talent Uwezo, ambayo kuishi na jamii kwa fresh kila kitu, wito wako sasa ni upi kwa wasanii wengine ambao wao wamefika level ya juu na hatimaye wanakuwa wanapotezea wale watu wa chini?
Na washauri wasiwe hivyo, yani wachukue mfano wake, kwa sababu unakuta mwingine kweli anaanza, watu tunamuona mtaani, tunampa sapoti, akishakuwa msanii mkubwa anabadilika. Kwa hiyo naomba waache hiyo, sio nzuri. Usimdharau mtu ambaye yeye amekukuza, kwa sababu tunavyoishi ndio tunavyokuwa kwa namna moja ama nyingine, ndio unapotokea pale ndio chanzo cha kufika hatua kubwa. Kwa hiyo sio ukafika juu ukamwona huyu wa chini ambaye ulimwacha hana thamani, hapana. Nawaomba wabadilike. Unavyomchukulia jinsi kabla hujatoka mpaka unavyotoka, uwe hivyo hivyo, heshima, adabu, uchukue mkondo wake.
Wito wako sasa kijana huyu Talent Uwezo ni upi?
Namshauri ajitume zaidi, awe na heshima na adabu kama jinsi alivyokuwa akiwa mdogo mpaka alipofikia, na asiwe mvivu, yani awe mpiga kazi daima, huku anafanya mambo yake ya usanii, lakini huku ile utaratibu aliokuwa nao tangu zamani, heshima na adabu aliokuwa nayo tangu zamani aendelee nayo, kujituma kwake tangu zamani aendelee.
Nakushukuru.
Asante.